Hii wiki bwana imekuwa na matukio mengi sana, na moja kati ya matukio ambayo yametrendi kwenye wiki hii ni hili tukio la Mr. Dangote hapa. Ujamaa bwana unaambiwa ni alikuwa tishio sana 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 huko Arusha baada ya kuwa anafanya vitendo viovu, vitendo ambavyo vilikuwa ni vya kikatili, kuua. Kuna mmoja amesikika po akisema kama shuhuda kwamba alimuua mtu na akatoa kiumbe kilichoko tumboni kwa mama mjamzito ambaye alimuua. Kwa hiyo kijana alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni katili sana. Lakini sasa kitu ambacho ni cha kushangaza zaidi ni kwamba kijana ni mdogo kweli kweli, amezaliwa mwaka 2004. Kwa hiyo bado ndo ameuacha utoto, maana miaka 18 ametimiza juzi tu hapo. Kwa hiyo ameuacha utoto na ameingia kwenye utu uzima, lakini ndo shughuli ndo kama hiyo, balaa ndo kama hilo. Sasa huu umati ambao unauona hapa katika hii picha ni kwamba watu wote hawa wamekuja kushuhudia baada ya kusikia kwamba Mr. Dangote amefariki dunia. Unaambiwa alikamatwa akapelekwa kituoni, lakini taarifa zinasema alifariki. Sasa Millard Ayo ameposti na ameandika kwamba kijana mmoja jijini Arusha almaarufu kwa jina la Ally Dangote, ambaye kwenye siku za hivi karibuni amekuwa akisakwa hadi picha zake kubandikwa kwenye mitaa mbalimbali kutokana na tuhuma za kuchoma watu 15 visu, kuua watatu huku akiwa amevalia hijabu ili kuweza kujificha, amefariki dunia leo baada ya kudaiwa kujirusha kutoka kwenye gari ya polisi wakati akipelekwa polisi kwenda kuwafichua wahalifu wenzie. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnataka kujiuliza ama ambao mlikuwa mnajiuliza kwamba sasa Dangote amekufaje, issue ni kwamba Ally Dangote amefariki kwa kujirusha kutoka katika gari ya polisi ambapo alikuwa anaelekea kituoni kwa ajili ya kwenda kutaja crew yao ama gang yao kwamba ni kina nani wengine wanahusika katika uhalifu huu hapa wa kudhulumu watu, kubaka watu, kuua watu na vitu vingine kama hivyo. Sasa taarifa inaendelea kwa kusema kwamba mamia ya watu wamefurika leo nje ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali Mount Meru Arusha, wakitaka kushuhudia kama ni kweli kijana huyo amefariki, kwani amekuwa ni tishio kubwa sana kwa wakazi wengi, hasa kutokana na mfululizo wa matukio yake ya kutisha ikiwemo kuwabaka wanawake. Sijaamini kama amekufa, ndio maana nimeshikilia jiwe. Tunaweza kufanya mzaha ukakuta tu kazimia. Nimejihadhari na jiwe. Amenukuliwa akiongea mwanamke mmoja aliyejitambulisha kama Mama Chuda, picha ya pili, ambaye ni huyo hapa unamuona akiwa na jiwe lake. Wanasubiri kupata uhakika kama huyo Ally Dangote amefariki kweli, na kama hajafariki basi watu wameshikilia mawe kabisa ili akitokeza tu, yani akitoa tu pua yake hapo mochwari, mtu yuko mochwari lakini bado watu hawaamini kama amefariki, jinsi ambavyo watu walikuwa na usongo naye, wamemchukia kwa tabia zake, na walikuwa wamsubiria akitokeza tu waweze kumbamiza na mawe ili aweze kuondokana kabisa katika sura ama uso wa ulimwengu.
Kuja kufurahia tu alivyokufa. Itwa Ludiva Dangote alikuja kwetu akavunja mlango, akatupiga, akambaka mdogo wangu, akachukua na simu. Alimbaka mdogo wangu akanipiga hapa. Akaondoka, akachukua na simu. Siari.
Unaweza ukatuonyesha hiyo alama?
Sishaonesha jamani, si hapa. Si hapa.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa bwana. Yaani unaweza ukadhani kuna sherehe inaendelea hapo, kumbe ni shamra shamra za watu kuweza kufurahia katika kile ambacho kinadaiwa ni kifo cha kibaka sugu mtaani, ambapo unaambiwa bwana, huyo jamaa ilikuwa ni hatari, ukikutana naye ni heri ubadili njia haraka sana utokomee.
My name is Kariati Abdi. Sawa, namjua Ali, sawa, kuanzia marehemu Salimu ambaye ndo baba yake mkuu. Hata msiba mkitaka ongeeni basi na mali, lakini kuongea na mali ni nani ambaye ndo alikuwa ahifadhi ule mzigo kama baba mkubwa wa Ali?
Shida ya Ali unahisi ilikuwa ilianzia wapi? Nani alaumiwe?
Salim, marehemu Salimu ni rafiki yangu sana, sawa, lakini aliniambia huyu mtoto atakuja kuniharibia watoto wa.
Na wajina wake. Mimi mkitaka ukweli mtafuteni nani? Babu yake.
Waandishi hawakusita kutoka hapo na kwenda kumtafuta aliyekuwa anadaiwa kwamba ni mama wa Ally Dangote, lakini cha ajabu baada ya kumfikia yule mwanamama, yeye akawa anakataa kwamba yeye sio mama yake na huyo kijana isipokuwa yeye ni bibi yake. Sasa nataka umsikilize the way ambavyo alikuwa anazungumza na uangalie pia the way alivyokuwa ana cooperate na waandishi wa habari, kwa sababu baadhi ya comments zinadai kwamba mama alikuwa anaongea lakini kama hataki kutoa ushirikiano hivi. Sasa taarifa zinasema kwamba huyu mama amesema kwamba huyo mtoto atazikwa lakini itakuwa ni kimya kimya. Sasa tumsikilize mama.
Naitwa Mama Rama.
Uhusiano wako na marehemu?
Ni huyo Ally Dangote, yeye ni mjukuu wangu.
Alizaliwa mwaka gani na malezi yake yalikuwaje? Wanasema na miaka 19.
18. Hebu pigeni mahesabu wenyewe.
18 ukirudisha nyuma ni leo.
2004.
Ah, okay. Ah, sema alizaliwa 2014.
2004.
Ndio alizaliwa.
Mwezi wa pili.
Alizaliwa maeneo gani?
Daraja na kaburi moja. Ungali hapo mbugani.
Baada ya kuzaliwa malezi yake yalikuwaje? Yaani alilelewaje baada ya kuzaliwa? Alilelewa na nani?
Alilelewa na bibi yake mzaa baba pamoja na babu yake na baba yake.
Kuanzia mdogo. Tabia zake hizi mlianza kuzisikia lini za kudhuru watu?
Mimi ndio nimesikia hapa juzi juzi kwa kuzuru watu, mimi sijui kwamba ameanza lini. Mimi ndio nimesikia hapa juzi watu wakisema kwamba anazuru watu, lakini sijaisikiaga tangia mwanzoni kule.
Kwa nini watu wanaeleza kwamba wewe ndo kama mama yake? Kiulizia kwa mama yake wanakutaja wewe.
Kwa kweli mimi hata sielewi. Kwa sababu mimi sijamlea.
Na watu wanakushutumu wanasema wewe ndio hujamlea vizuri.
Ndio nawashangaa kwa sababu sijamlea. Mimi nimelea watoto wangu, sijasikia hata mmoja mwenye tabia mbaya hivyo.
Okay, sasa hatari ndio iko hapo. Huyu mama inasadikika kwamba yeye ndo kamlea, lakini yeye anasema hajamlea na watoto wake aliowalea hakuna hata mmoja mwenye tabia mbaya kama hizo. Na habari ndio hiyo jamani, kwa wale wote ambao mlikuwa mjui kitu gani ambacho kinaendelea, kama umepita kwenye mitandao na kusikia Ally Dangote Ally Dangote lakini hujui kitu gani ambacho kinaendelea, basi nimekusummarize hapo ili uweze kujua nini ambacho kinaendelea mpaka sasa.
Wa Juhudi Mbagala.
Shughuli ndio iko hivyo. Bwana, watu ni wengi kweli kweli, wako katika kuhakikisha kwamba huyo jamaa anatokomezwa kabisa kabisa. Na mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.